Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar.
Na hii ni Hapo Zamani za Kale.
Leo watoto wangu wazuri, nataka nikutoleeni hadithi ya mfalme ana pembe. Hadithi, hadithi, uongo njoo, njoo, utamkolea.
Hadithi njoo, uongo njoo, Utamkolea.
Watoto wangu wazuri, hapo zamani za kale alikuwepo mfalme kuwa anavaa kilemba time zote, anavaa kilemba. Achungulia dirishani, akamwona mtu mmoja maskini kalala nje. Mfalme akamwambia nini? Akamwambia, mi nitakupa pesa tele, lakini nakupa siri yangu. Basi mwenzangu, yule mtu akasema haya, akakubali, akamfungua ile kilemba chake. Alikuwa na pembe. Alikuwa na nini?
Pembe.
Pembe. Akamwambia, siri hii sijawahi kumwambia mtu yoyote. Sasa siku zikenda, akatoka kenda zake huko porini huko, akachimba shimo, akachimba shimo refu, alafu akacheka kwenye ile shimo, mfalme ana pembe. Alafu akalifukia ile shimo. He? Si pale kwenye shimo pakaota mti mrefu. Mti si unaona kama hivi una majani? Majani alikuwa akisema nini?
Nini nasema?
Majani kile akipepea sema mfalme ana pembe. Wakatoka watu katika kijiji tele, wakenda zao porini kuangalia. Ha! Walipofika porini ndo anasikia mtu anasema mfalme ana pembe. Watu wakatoka wakaenda zao kwa mfalme, kwambia mfalme, kumbe wewe una pembe. Akasema nani kasema? Akaambiwa kuna mti umeota porini huko unasema mfalme ana pembe. Mfalme akasema nitieni yule jamaa alikuwa maskini sasa hivi kawa tajiri. Mfalme siku ya pili akaamrishwa yule mtu afanywe nini? Auliwe. Kwa hiyo hadithi inatufundisha mzazi wako akikwambia kitu kama si kibaya, lakini akikwambia uweke siri, unatakiwa usimwambie nani? Mtu. Ndio maana nakwambia kuna siri nyingine ziko kwenye nini? Family. Zabakia wapi? Kwenye nini? Family. Unless kama kitu kibaya, kama mtu anakugusa katika mwili wako au anakuonyesha picha mbaya huzitaki, zungumza katika nyumba yako, unakwenda kumwambia nani? Mwalimu. Kama umependa series yangu hii Hapo Zamani za Kale, na kuomba ushare na wengine, alafu unifollow Instagram na YouTube. Asalamu alaikum.